Teswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu.
Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Na neno litatoka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 26. The book of Deuteronomy chapter 26 ndio itakayotunenea habari ya vile Mungu alideal na history ya Waisraeli, na sisi tuweze kujua vile Mungu atadeal na history yetu. Israel walikuwa na traumatic history. Mnajua traumatic history ni history ya kuteswa na mwanaume mwingine na mwanadamu mwingine, unakatwa mahali, unapigwa viboko vya mgongo, unateswa. Hiyo history ni traumatic. Na wakati Mungu alifikisha watu katika nchi ya ahadi, aliwaambia vile watafanya ndio history hiyo ikwishe. Na kwa sababu ni Mungu wa mbinguni amesema kufanywe hivi, na sisi lazima daima tuangalie historia yetu wa Kenya, tuangalie historia yetu watu wa ulimwengu, na tujue hatua zile tutaishukulia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome. Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kumbukumbu 26. That is Deuteronomy 26 verse 1. Na itakuwa ukishaingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, utwae malibuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupaye Bwana Mungu yako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Kwa hivyo verse 1 na verse 2, Mungu anaongelesha watu ambao wamepitia kwenye mateso, wamepitia kwenye trauma ya kutembea desert bila gari, bila nini. Wamepitia mambo ya kuzika families nyingi. Maana watoto wale walitoka Israel, ni watu wangapi walifika? About 3. Hao wengine wote walikufa jangwani. Kwa hivyo these people had scars. Walikuwa na majeraha ya kuzika mama zao. Unajua Mkristo amezika mama yake hafanani na Mkristo hajazika. Wewe ambaye mama yako hako hai, kuna vitu haujui. Sisi tunajua. Sisi ambaye tumewahi kusikia your mom is no more. You can't be the same as people who have their mother saa hii wanaweza kumpigia simu. Na jameni, wakati uko na mama hako hai, tembea pole pole. Mtu akipoteza mama, kuna kidonda huwa anakuwa naye ambaye haina mtu anaweza kumtibu. Daudi mwenyewe alisema kuhusu kifo cha mama yake. Mama ya Daudi alikufa kabla Daudi hajakufa. Anasema, mimi nilinama kama mtu amekufiwa na mama yake. Hakusema mtu amekufiwa na baba yake. Na kwa hivyo trauma zile zilikuwa na wana wa Israeli ni nyingi. Walikuwa wamepitia kwenye kifo cha kuzikwa mchana mchana. Dunia inapasuka, watu wanaingia, inafunika tena na kuna nyamaza. Very painful. Walikuwa wamepitia kupigwa na Mungu na moto inawachoma, wanawaka kama nini, wanakufa wote. Walikuwa wanaangukiwa na ugonjwa, wanakufa. Sasa wakati walifika Israel, walikuwa na vidonda vingi psychologically, physically and spiritually. Na leo tuko na kesi kama hizo kwa nyumba ya Bwana, ya kwamba tuko na watu wengi, lakini wengi wako na vidonda. Vidonda vya kuzika watu wao, vidonda vya kufiwa na wapendwa, vidonda vya kutiwa na watu waliwatesa, vidonda vingine ni okay, nitaeleza vidonda vingi. Lakini Mungu alipoongea na wana wa Israeli, alianza kuwatibu majeraha yao. Akawaambia majeraha ndiyo ianze kutibiwa ya history yenu. Mkishaingia katika hiyo nchi ya ahadi, urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, mtatwaa malibuko ya nchi. Yaani mtachukua sehemu ya vitu vile mumepata katika hiyo nchi ya ahadi. Ndio inaitwa malibuko ama first fruits. Mtakayo yavuna Alafu mutayatia katika kikapu. Mungu akasema isiwekwe kwa gunia, isiwekwe kwa debe, isiwekwe kwa chuma, iwekwe kwa kikapu. Na sijui kikapu kinamaanisha nini spiritually, maana tunaona katika maandiko mengi ya Biblia kuna kikapu kinashukanga kutoka mbinguni. Mara nyingi ukiona kikapu kinatoka mbinguni kinamaanisha good news, kinamaanisha healing to a nation, healing to a family, healing to a person. Na tunaona ya kwamba mtu kama sijui nabii mmoja wa wale wanaitwa minor prophets ndiye aliona kikapu kimeshushwa kutoka mbinguni kimejaa matunda. Na kikapu ndio kilikuwa kimebeba samaki wale wawili na mikate mitano ambaye Yesu alimultiply. Na kikapu kina maana nyingi katika Biblia. Na Mungu akasema kuna wakati mtakuja mbele yangu na kikapu. Wakati mwingine alikuwa anasema mulete sadaka mbele yangu. Alikuwa anasema mulete vitu vyenu mbele yangu. Toeni ng'ombe wa rangi moja, toeni kondoo. Lakini this time aliongea juu ya kikapu, maana kikapu ni kitu kimetengenezwa na mikono ya binadamu, lakini kinatumika wakati mtu anapeleka mbele ya Mungu kuwaponya na historia yao. Sikiza hapo mbele tusikie vile ilienda. Ukayatie katika kikapu, ukaende mahali pale nitakapochagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Na mtu anapoenda mbele za Bwana na kikapu kimejaa vitu vyake, vimejaa vitu vya jasho yake, Biblia inasema ya kwamba akienda mbele za Bwana na njia hiyo, asiende anywhere, aende mahali kunaonekana kuna jina la Bwana. Tunajuanga namna gani mahali pana jina la Bwana? Ni watu kusema wameponea hapo, watu kusema wamefanyiwa muujiza hapo, watu kukutana na Mungu hapo, Mungu kuongea kama hivyo. Tumesikia maunabii hapa ya tongues and interpretation. Hizo ndizo factors zinatuonyesha the name of God is there. Otherwise sio kila mahali tunaweza kukutana tuseme there is a name of God there. Alafu akasema mkamwendee kuhani atakaye kuwapo siku ile, na isipelekwe kikapu hicho kama hakuna kuhani aliye na mamlaka ya Bwana. Mkamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu yako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupatia. Yaani usiende kusema nimeingia, nimemiliki ufalme kama hakuna kikapu. Akasema kikapu kiwekwe chini, kipatiwe mtumishi wa Mungu. Wakati amepokea useme mimi nimeingia katika ile nchi, nilimiliki, nimeishukua sasa. Ni covenant inaitwa covenant ya kikapu. The covenant of a basket. Hiyo inafanyangwa na mtu ambaye amepitia history ambaye si nzuri. Covenant ya basket inafanyangwa na mtu ambaye amepitia ushungu mwingi mpaka kutrust Mungu na kutrust watu inakuwa ngumu. Biblia inasema naye kuhani ataipokea hiyo kikapu mikononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Na hiyo kikapu mtumishi wa Mungu akishukua, asiende naye, aweke chini kwa madhabahu ya Bwana. Akishaweka kwenye madhabahu ya Bwana, Biblia inasema nawe ujibu useme mbele ya Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Mstari huo unatuambia verse 5, kile kinafanya kikapu kikiletwa mbele ya madhabahu ya Mungu. Na ndio mnaonanga makanisa mengi tumeanza kuweka kikapu hapa, ni kujaribu kuwaingiza kwa hiyo covenant hata kama hamjui. As long as unaweka sadaka kwa hiyo kikapu, tunaambia Mungu hiki ndicho kikapu watu wa Mungu wameleta mbele zako. Na ndio hatuweki ile ndoo ya plastic, maana haiko kwa Bible, ni kikapu. Na tumetafuta hizi vikapu sana ndio tupate hapa Nairobi, ni kama zimekwisha. Na nimeona siku hizi watu wanaleta saduku la kutolea sadaka. Saduku la kutolea sadaka ni sadaka ya kawaida ya ibada, lakini vikapu vinakuanga na covenant every day we give. Na sisi tunajua lunch hour kujitolea hapa ni sacrifice mnafanya, maana inatakana ujitolee once per week kulingana na vile ilikuwa imepangwa, lakini sasa unatoa kila siku, ndio tukalete kikapu tukuingize kwa covenant hii na haujui. Sasa ujue umenya leo, ujue vile utakaa. Hallelujah. So Kikapu hiyo kikiletwa number 1, kitadeal na long history ya generation. Huyu mtu amezaa Waisraeli ameitwa Assyrian, mtu wa Suriata. Mwarami ni mtu wa Suriata. Watu wale ambao wanaweza kukaribia Mwarami ni Wamasai. Alikuwa na surura surura na ng'ombe na anajifika rangi nyingi, ate huyo ndiye alikuwa ancestor wetu. Baba yetu alikuwa Mwarami, karibu na kupotea, akashuka Misri. So hapa kikapu hiki kinaletwa ndio mzee wako kule alipitia dhambi zake, kasoro zake, makosa yake isiwe portion yako katika life yako katika jina la Yesu. That was the meaning of the kikapu. Ndio unaona wakati kanisa inahubiriwa na wanaambiwa wasitoe sadaka ni kuwahatarisha maisha yao. Sadaka inatusaidia sana sana ikiwekwa kwa kikapu kudeal na ancestral line ambaye it is not good. Mungu akamwambia hiyo kikapu ndio itasaidia shaitani awache kupitia ancestral line awapige nyinyi. Unajua unaweza kuwa muombaji lakini your dad alitembea sana. Alienda akaingia kwa Waarabu, akalala na mtu huko, akaingia kwa Somalia, akalala na mtu huko, alilala na mtu Europe, Amerika, alafu akakuja hapa akaokoka. Akazaa wewe. Sasa shaitani hiyo laini yote huwa anaichora. Choreni laini ya Bwana Mwangi. Na nini haka kana kuja kutukemea hapa. Ndio unaona ukikemea pepo kubwa haijibu, haiongei, inaenda kuangalia history. Ndio ijue vile itakushika vizuri, kunyonge pole pole, upumzike. Ukikemea pepo kubwa usijidai na usifanye hivi. Hallelujah. Maana imeenda ndio ikatafute historia yako. Kwanza mtu akikwambia ni devil worshiper, uambie hizo pepo na muamuru katika jina la Yesu, tokeni. Uone zote zimetoka. Usishangilie, usisheke wakati wa huzuni umeingia. Maana hao wote wanaenda emergency meeting, tumetolewa na nani? Tumetolewa na msichana anaitwa Jane. Basi kaeni chini. Jane ni wa nani? Halafu kuna guduliwa baba yako alifanya vituko. Oi, mama yako akifuatwa aliolewa na bwana watatu. Nakwambia unagongwa mpaka unagongeka. Ile kitu kinaweza kukusaidia ni basket ile umewahi kuleta hapa. Kikapu. Imagine kikapu ni nini? Mungu anatumianga ukweli wake na vitu duni. Kikapu. Angesema chuma. Si angesema chuma. Si angesema shaba, kopa. Mlete vyombo vya kopa kwa madhabahu. Ni ndio alisema kikapu. Kwa sababu anataka kusaidia mpaka haka kamshirika kadogo ambaye hakawezi kununua vitu vya dhamana, kanaweza tu kuchukua kakikapu kalete kwa kanisa. Akasema kikapu ndio itahusika kudeal na family line history. Na msidanganywe, kuna njia nyingine. Hiyo ni Mungu ameongea. Ancestral line inakatwa na vikapu, haikatwi na maombi. Okay, sisi tunakusaidia kukuombea, lakini tunajua ni kikapu. Na sasa ukiambia watu kikapu wataanza kusema sasa siku imesemekana kanisani ni vikapu zinasaidia mtu. So baba yangu alikuwa Mwarami na alikuwa karibu kupotea. Kwa hivyo ni kusema si Mwarami mzuri, si Musuriata mzuri, Syrian. Syrian ni watu wa kule Syria. Sio mtu mzuri. Akashuka Misri. Kushuka Misri ni kusema alirudi dunia, akaenda mahali dhambi zote za ulimwengu za magic zinafanywa. Kwa hivyo in short ni kusema my dad tasted magic. Maana Misri kulikuwa kunafanywa magic. Misri walikuwa hawajali bibi ya mtu, wanamchukua tu. Misri kulikuwa na ubaya mwingi. Na Misri ndio baba yetu Ibrahim alitoa msichana wa kazi. Si kweli? Wakati Ibrahim alienda Misri, alafu Sara akafunga wanaume wote wakagojeka, wakatembea vile nilimuonyesha. Walichukua Sara wakamweka huko kwa state house ya Misri. Na wale tunatembeanga na nyinyi Israeli, tunaendanga mpaka mahali Sara aliwekwa. Tunaingia kwa geti ile aliingizwa. Mfalme akasema hako ni kangu. Akapelekewa kwa rumu. Akaanza kufura vitu. Sasa hakuenda kwa rumu. Maana ukifura ni kushughulikia umefura na nini. Askari wake akamwambia, "Mbona uko na shida gani?" Nimefura. Kila mwanaume, hata yule hajui kufanya hizo vitu, Alitembea miguu ikiwa hivi. Wakaita wachawi na magicians. Wakaambia ni nini? Ni nini hii? Wakafanya ile vitu yao. Watu wa Misri walikuwa wajaja sana na hiyo vitu. Wakasema ni hii mwanamke mmeingiza hapa. Ukimkaribia unafura. Ukienda mbali sana na yeye unakuwa nomo. Farao akasema arudishwe kwao. Akaambiwa akirudishwa bila pesa na bila vitu hamutapona. Wakakusanya vitu wakarudishia, na pamoja ndio waseme sorry, wakapea Sara msichana wa Kiegyptian. Walidhani msichana atasoma hiyo inafanywa, maana walidhani Sara kuna magic ya hali ya juu. Akapewa msichana na akaambiwa ushunguze magic hii anafanya hii mwanamke ni gani. Lakini baadaye huyo mwanamke naye akaingia akawa mke wa nani? Wa Ibrahim. Ndiye amezaa hii watu wanatusubua hapa, wanafanya tusashiwe tukiingia hapa kama tuko na silaha. Aliambiwa kwamba hii mtoto mtazaa na msichana wa kazi atakuwa mwanapunda, atapiga watu wote na watu wote watampiga. Kama mtoto punda ni kusema kanashokosa anywhere. Kakienda kanageuka kanagonga watu mateke. Hiyo ni occupation yake. Na ndio hawa wanatugonga hapa Nairobi na hakuna kitu tumefanya. Tunagongwa tu, naona wananchi wetu wako hewani. Ni kapunda. Kanagongwa na watu wote na kanagonga watu wote. Hivyo ndivyo scripture inasema. So Ibrahim dhambi hizo zote alikuwa, makosa hiyo yote alifanya. Na hiyo weakness yake inaonekana katika line yake. Waisraeli waliambiwa wakuje madhabahuni na basket na kikapu. Na wakaambiwa alikaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu ya watu wengi. Verse 6, ninasoma Kumbukumbu la Torati 26 verse 6. Wamisri wakatuonea. Sasa amekuja kwa namba 2. Basket inaletwa kwa sababu ya wale watu wa Mungu wamepitia chini ya kuonewa. Umewahi kuandikwa na boss anayekuonea? Umewahi kusoma shule ambaye ulionewa na mwalimu? Umewahi kuwa family ambaye ulionewa na family leader? Wewe ni tofauti na washirika hao wengine. Kuna washirika hapa hawajawahi kuonewa na mtu. Hata akionewa hajui vile mtu anafanya. Lakini hapa kuna wale wagumu. Alionewa akiwa nursery, akaonewa akiwa primary, akaonewa akiwa secondary. University alipoingia akasema kuna lecturer ameanza kunionea, na sasa ako kazini anaonewa na manager. Mtu huyo hatufanani. Huyu yuko amejeruhiwa, iko na vidonda vingi. Aliambiwa aende mbele ya Mungu na basket. Imagine. Na hiyo basket aweke first fruit, apeleke kwa madhabahu ya Mungu, ishukuliwe na kuhani. Alafu kuhani akishaipokea amuombee, ate hiyo vidonda vitajipona zenyewe, awe mwanadamu wa kawaida. Maana kule mbinguni hauwezi kuingia na majeraha ate ukaponee huko hospitali za mbinguni, uponee hapa. Hauwezi kwenda huko mbinguni alafu unasema Bwana Mungu, sasa kwa sababu nimeingia mbinguni, ninaomba nisameheane na yule. Haitakuwa. Mumalizanie wapi? Ukishindwa kusamehe mtu hapa, hiyo hauingii. Hakuna kule otakoro ya kusameheana. Hapa ni ulipe deni ya wenyewe hapa, hauwezi tena ukienda mbinguni. Wakati tumetoka kwa mwili ndio unasema unataka ku apologize, kuna pesa yako si kulipa. Kama haukulipa pesa haufiki. Unamaliza mambo yote hapa. Kule mbinguni hakuna kukasirika. Hasira unazimaliza wapi? Ukikosa kumaliza hasira hapa duniani, usijarakanike ati utasimama mbele ya Yesu mwambie Baba niguse tu hasira ikwishe. Kama haukuguswa na kinang'ang'a hapa ikwishe, kule hautafika. Watu wa hasira, Bwana asifiwe. Kwa nini mnacheka? Si wako hivyo? Number 2, angalia verse 6 uone watu wale wanahitaji kwenda mbele za Bwana na kikapu na wapeleke first fruit. Wakatuonea, then number 2 wakatutesa. Kila Mkristo hapa umewahi kuteswa. Uko na history ya kuteswa. Mapepo ina ku access easily. Kama umewahi kuteswa na mtu, kama wewe ni mwanamke umewahi kushikwa na nguvu na mtu ambaye hauwezi kuripoti. Kama umewahi kuteswa, unalala njaa na kuna chakula, umewahi kufungwa na makaba, wewe haufanani na Wakristo wale wengine.
Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu.
Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.